Kabale Tache Arero. I promise to perform the duties of my office faithfully, diligently, and without fear or favor for the benefits of all Kenyans and stakeholders. I know there is an enormous task ahead of me to deliver on the mandate of my office. However, I hasten to assure the appointing authority, that is the Commission, all the three arms of government, all Kenyans and all people of goodwill, that I'm up to the task and shall deliver on the duties and responsibilities that accompany this appointment.
You have been selected on the basis of personal integrity and competence and suitability to serve. You therefore must serve guided by personal integrity, competence to serve the people of Kenya. You must serve with impartiality in the decision-making process that you will now undertake for your staff and for preparing the work of the Commission.
Na tunaomba radhi mtazamaji, hiyo taarifa ambayo tulikuwa tumeisoma na ile ambayo imechezwa hapo hewani ni tofauti. Hiyo ya waziri wa afya Susan Nakhumicha itakuwa baadaye, lakini hiyo ambayo imepita ni ya Kabale Tache kuapishwa kama afisa mkuu wa tume ya ardhi kwenye hafla iliyoshuhudiwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu katika mahakama ya juu. Tache ameahidi kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu, huku akiahidi kuwa tume hiyo itashirikiana na mihimili yote ya serikali ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma.